Katika kipindi hiki cha Julai hadi Septemba 2022, ICAP ilitoa huduma za upimaji wa VVU kwa watu 93,108 na watu 4515 waligundulika kuwa na maambukizi ya VVU na watu 4494 sawa na asilimia 99.5 walianzishiwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi au ARV. Aidha, ICAP inatoa huduma za uchunguzi wa kifua kikuu au in brackets TB katika maeneo hayo na jumla ya watu 117,717 walifanyia uchunguzi wa kifua kikuu.
Mnafanya kazi nzuri sana, lakini sasa ipimwe tu kaya nzima, kwa sababu watu pia wanadamu wamebadilika, watu wamekuwa na roho mbaya. Saa nyingine unamkuta house girl ana roho, yani ana ukimwi kwa sababu tu ya roho yake mbaya, anajikata, anajichanja, saa nyingine anamlisha mtoto damu, anafanya kuna vitu kama hivyo. Lakini hata pia mimi naamini kuna wauguzi pia ambao wana roho mbaya za namna hiyo. Anaweza kumchomea mtu sindano ambayo pia ina nini? Ina virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unaweza kuwa ukasema kwamba huyu mtoto mbona bado hajaanza kufanya mapenzi, inakuwaje mpaka ana labda ana saa nyingine mtoto anaumwa kweli kweli na mpaka anafariki, wewe hujui kama ana ukimwi. Na ni kweli unakuta hajafanya mapenzi lakini kaambukizwa. Hebu tuende sasa hili swala. Mimi nafikiri tulifanye kama tulivyofanya kampeni ya corona. Kampeni ya corona Tanzania tumefanya vizuri sana. Tuifanye basi hivyo kampeni ya ukimwi kwamba kila sehemu, kila mahali basi watu wapime jamani, kwa yani twende tunawapima watu wote na washauriwe. Mimi naamini kabisa watu watapima.
Wafanya wananchi wetu wawe na siha kubwa, waepuke hili tishio la hepatitis B ambayo inaweza kutupunguzia maisha kwa wananchi wetu wengi sana. Nipongeze sana kazi inayofanywa na ICAP, serikali yangu, na naamini kwamba tutazidi, na mkoa wa Mwanza mnajitahidi kutokana na kwamba mambo ya mwalo mwalo hayo na samaki kula nyingi, watu wanakuwa very fertile and very active.
Tunayo mikakati mingi ambayo mingine wameiongelea kwenye tafiti kwamba sasa hivi tuna ile recency test itatusaidia kujua maambukizi yaliyopatikana hivi karibuni, lakini pia tuna hizo social networks, tuna index testing. Yote hiyo ni mikakati, mheshimiwa, kuhakikisha 95 ya kwanza inafikiwa. Kwa hiyo hali ya Mwanza kwa kifupi kwenye 95 ya kwanza ni moja ya mikoa ambayo iko chini, lakini tayari tuna strategies au mikakati ambayo tumeiweka kama ambavyo wameongea. Kuna hizo tafiti ikiwemo hii recency test. Recency test itatusaidia kuona ni kipindi gani amepata maambukizi, lakini maambukizi mengi pia yako maeneo gani na tabia zipi za watu wa maeneo yale. Kwa hiyo inatusaidia hata kuweka mikakati ya jinsi gani ya kuzuia.